Katazo na angalizo kwenye maandalizi ya mashamba ni matumizi ya moto. Matumizi ya nini?
Ya moto.
Matumizi ya moto. Watu wengi wamekuwa wakitumia moto kuandaa mashamba. Matokeo yake wanaacha moto unatoroka, unaenda kuunguza mapori yote. Jambo hili limekuwa changamoto kubwa sana kila mwaka wilaya hii. Tumepiga kelele, tumekamata watu, tumepiga faini sana, watu bado hawaelewi. Ushauri wangu, msitumie kabisa kabisa 100% moto kuandaa mashamba. Acha moto ukae jikoni, usitoe moto jikoni. Huo moto unaoitwa moto kichaa, sijui utatoka wapi kama moto hujatoka jikoni. Moto unapata kichaa ukitoka tu jikoni. Moto ukibaki jikoni hauwezi kuwa kichaa, unakuwa moto wa kawaida unaofaa kwa matumizi. Acheni kufanya moto kuwa kichaa. Unaita moto kichaa, moto kichaa. Msitumie moto kuandaa mashamba. Yale mabua yaliyoko mashambani, yale matakataka yaliyoko shambani, unaandaa shamba lako, zile ni mbolea, weka pembeni mwa shamba, katikati ya shamba, pembeni mwa shamba, lima shamba lako. Msimu unaokuja zimeshaoza, unarudisha shambani, unaendelea na kilimo. Usichome. Ukichoma unaharibu rutuba ya udongo, afya ya udongo. Mtendaji wa kata, kwa kuwa watu wa Ngelenge wana masikio na Mungu hajawahi kuwaumba bila sikio, na watu wa Ngelenge wana macho, wana masikio na wana nini?
Wana macho
Na Mungu mwenyewe amesema, na mwenye masikio
asikie.
na asikie. Kwa kuwa Mungu hajawanyima masikio, na kwa kuwa hapa kuna bwana shamba, watu wa Ngelenge waende kwa bwana shamba wakaangalie bwana shamba anafanya nini, waige kutoka kwa bwana shamba. Msiandae mashamba kwa kutumia moto. Kwa hiyo mtendaji wa kijiji uko wapi? Mtu yoyote, binadamu yoyote mwenye masikio, kwanza, jambo la kwanza unaangalia anayo masikio. Jambo la pili unaangalia anayo macho. Ukishathibitisha hayo mawili, ukimwona ametoka na moto jikoni, 300,000. Umesikia? Faini ngapi? 300,000. Tunaenda kujenga madarasa huko, faini hizo zikajenge madarasa. Angalia kitu cha kwanza, awe na nini? Awe na nini? Jambo la kwanza awe na masikio. Ukimwona tu ana sikio hata moja, ukimwona tu ana jicho hata moja, linatosha. Macho yote, jicho la pili la ziada, jicho moja linatosha kuona kila kitu.